Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady mrembo kutoka South Africa.
South Africa.
Eh?
Unataka kusema 254. Umesha Tanasha unampenda sana ndugu yangu. Eh?
Ah, hamna.
Mrembo kutoka nikaona ina sita hii.
Wewe ungeongea mambo ya Tanasha wakati tuko kwa Zari. Tunafahamu hawa watu wa Zari hao.
Okay, timu Zari wana mind sana. Lakini kwa nini wa mind?
Eti. Mnapomwongeleaga Zari mnakuaga hash.
Eti Zari sijui ni nini na Zari. Ah, huwa sina kwa tu pole jamani.
Eti mnapomwongelea Tanasha na Hamisa eti mnacheka.
Sauti inakuwa nzuri.
Sauti zenu zinakuwa nzuri.
Tanasha unajua bana. Zari sisi tunamkubali kwa sababu ni tumeona kule kwenye content ambazo zimepita wameweza kumsikia mtu ameweza kufunguka ni kwa nini anampenda Zari.
Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba Zari ameweza kutuheshimisha sisi wanawake na kuthamini watoto. Zari ameweza kuonyesha kwamba nitakuwa mwanamke upende watoto kuliko mwanaume. Lakini usipompenda mwanaume wakati yeye ndo kakuletea wale watoto inakuwa sio ushikaji.
Watoto utawapataje?
Umeona? Kwa hiyo Zari katufanyeje fanyeje, Zari katufungua macho. Watu wanamsifia Zari na sisi pia tumeweza kusema hivyo, tunamsifia pia kwa sababu ana kwa engo yake.
Kila mmoja anasifiwa kwa
Sasa Zari tunamkubali. Kwanza hakuna sisi, hakuna mtu tunayemkubali. Hatuwezi kusema tunamkubali. Wote sisi tunaongelea. Unajua ukisema kama Zari sisi tunamkubali, alafu mbona mmesema leo mnamkubali Zari, Tanasha kwa ndugu yangu alizisha watu ni kazi.
Wote tunakubali.
Bora tu useme hatuwakubali. Ili kila mtu alizike. Wale wasemaga wanaga timu. Lakini ukisema kama Hamisa mimi namkubali sana, tayari kesi.
Lakini mimi nikiwa namuongelea Zari namkubali Zari.
Unamkubali Zari.
Nikiwa namuongelea Tanasha namkubali Tanasha.
Unamkubali Tanasha.
Nikiwa namuongelea Hamisa.
Na hivyo unatakiwa uwe hivyo.
Sasa Zari the Boss Lady bwana ameweza kuposti hapa picha kama 10 za kwenye party ambayo ilifanyika juzi ambapo ilikuwa ni party ya mtoto wake NILLAN.
Mtoto wake NILLAN.
Naona hapa watu ni wengi sana ambao walihudhuria kwenye hiyo party. So Zari ameamua kama kutoa ujumbe fulani hivi ambao ni amazing sana. Amesema kwamba baada ya kuposti hizo picha 10 akasema kwamba what's a party without a family and friends, kwamba what is a party without a family and friends, kwamba can the slides become 20 already, all these pics and I'm so limited. Akasema kwamba and dressed by Ladiva Milan. Baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana, lakini kiufupi anasema kwamba party haiwezi ikawa party bila
Party wanafamilia na ndugu na jamaa na marafiki wote.
Umeunganisha.
Si ndio hivyo?
Lakini anasema kwamba party haiwezi kuwa party bila rafiki na familia. Au ndo ndugu marafiki na jamaa.
Marafiki lazima wawepo, ndugu marafiki na jamaa. Unajua kwamba ndugu marafiki na jamaa zangu wote walikuwepo. Sasa hapo unakuta ameongea vitu viwili kimoja kile kile. Ndugu marafiki jamaa wote walikuwepo. Marafiki na jamaa.
Ndugu rafiki jamaa.
Na jamaa. Ndo aje sasa rafiki na jamaa ni aje?
Rafiki na jamaa. Tena nazo. Sisi tuko na Zari the Boss Lady.
The Boss Lady.
Bwana, lakini anasema kwamba kwa kweli ukiwa na party alafu labda wakakususia watu kuja hivi utajisikiaje?
Uweze ukajisikia wewe, yani kwanza utajisi mnyonge sana.
Yeah.
Party labda umeshatoa hadi kadi umeambiwa watu fulani nyie mje mzulie mzulie, alafu inafika wakati huoni hata mtu mmoja anaingia. Kwa hiyo inabidi uanze kuwaza yani, kwa imekuwaje, kuna nini? Uanze tena kuwapigia simu, si unaulize mimi kuna tatizo gani, mbona hata kwa unajisikia vibaya yani kwanza. Yani kwa next time unaweza kaamua tu sio unafanya hata party kwa sababu unakaa vile umeaibika. Umeona? Kwa wakija wale ndugu ambao umewaalika kidogo moyo wako unafarijika kweli kuna watu ambao wananisupport na kwenye matukio makubwa na madogo.
Wananipenda.
Kwa kuna hapo tukio la mwanangu wamehudhuria, wamekuja, tumesherehekea, tumeshare party, tumekunywa, tumekula fresh, siku imekata hivyo. Kwa hiyo lazima ukipata washikaji hivyo ambao wanakumbuka kwenye lao, utasemaga ndo washikaji wa kwenye la na shida. Kwa kwenye shida wanakuwepo na kwenye la pia wanakuwepo. Lazima ujivunie kwamba na crew ambayo inanielewa.
Na nili wanasema kususia kwenye msiba na kwenye nani party.
Okay.
Ipi inauma zaidi?
Kususia kwenye msiba na party.
Watu waseme kwenye msiba au kwenye party?
Nahisi kwenye msiba ndugu yangu parefu, kwa sababu kwenye msiba kwa mfano ukitokea amehususia, alafu mpo nyewe wana ndugu tu, alafu wana ndugu mara nyingi sana kama msiba ni wenu, Hata ile nguvu ya kwenda kuchimba lile kaburi sifanyeje kumstiri mwenzetu inakuwa hamna hata ule mudi, yani mnatoa wapi nguvu za kupata ujasiri kuanza kuchora sina kuanza kuchimba sini vitu kama vile.
Inakuwaga hivyo.
Kwa unajikuta mnakuwa kwanza wanyonge. Kwa wakiwasusia wanajamii au ndugu, baadhi ya ndugu akawakususia kuja, lazima ujisikie vibaya sana. Party yenyewe fresh, unaweza kuita hata wapita njia ukaambia, au hata washikaji wao wanapiga harakati, hata wanajenga majirani pale, jamani, kuna msosi humu ndani maana twendeni maana tu wanakuja pale wanaliamsha nini, wanapigwa mziki, wanacheza, afu inapita hivi, lakini utabaki na una maumivu, lakini hata kuwa maumivu sawa na mtu ambaye amesusia kuja watu kuja msibani.
So baada ya Zari kuandika hivi akasema kwamba watu hapa ni wengi ambao wamekuja kucomment, na huyu hapa anasema kwamba so beautiful to watch, didn't want the slide to end, surely Instagram needed to include them. Kwa sasa kwamba mama yetu, hey mama, you look so pretty, reply back for once. Unasema kwamba you are blessed indeed. Kwa sasa kwamba my queen and only queen. Umeingia sasa kwamba family is not just important, it's everything.
Familia sio tu kitu cha muhimu, ila ndo kila kitu katika maisha.
Sio tu kwamba ni kitu cha muhimu, lakini ni kila kitu. Familia. Ndio maana nakwambiaga ndugu yangu, pata familia, kuwa na watoto.
Ndo kila kitu. Sasa wewe una familia? Familia hata ndugu tu wakija ni familia tayari.
Sasa kwamba hello Lili mama, kwa sasa kwamba beautiful family and friends. Kwa sasa kwamba congratulations Prince NILLAN. Kwa sasa kwamba big boss of all ladies. Kwa sasa kwamba beautiful lady. Kwa sasa kwamba mama NILLAN super cute. Kwa sasa kwamba beautiful baby. Kwa sasa kwamba msupu Zari the Boss Lady jamani. Kwa sasa kwamba kumekucha. Unaweza kwamba I love this woman design, kwamba I love this woman design. Nimeblokiwa account Mob Jutech. Ana maana gani? Nimeblokiwa account Mob Jutech.
Mob juu.
Kwa sasa kwamba it's very nice. Unaweza kwamba Zari ni moto wa kuotea mbali. Umeingia sawa kwamba we love you Zari, we love you Zari, makopa kopa kama yote. Umeingia sawa kwamba mke wa GINIMBI. Afa akacheka.
Mke wa GINIMBI si unajua ndiye alikuwepo pale, maana alikuwa amekuja.
Alikuwepo pale bwana. Hapo ndo au alikuwepo toka zamani huko na South Africa, au amekuja tu, alikuwa labda kwenye biashara zake.
Maisha alikuwa amekuja kwenye party. Labda kwenye harakati zake, alafu akabidi ashuke.
Kwa vile bwana kuna party, mimi sidhani eti amefunga safari.
Acha amefunga safari kutoka Zimbabwe anakuja kwa ajili ya party ile mtoto. Kwa sababu hivi kwa na kwa Zari alikuwepo. Kwa Zari huenda basi huenda amekuja.
Sasa kwa Zari ndugu yangu si ndo penyewe.
Huenda amekuja ndugu yangu. Na labda aliambiwa tutakuja tu tupumzike hata siku ngapi ngapi mbili nini, si unajua nini boss lady tajiri mwenzangu, njoo upumzike.
Maana yule naye ni moto wa kuotea mbali.
Hatari sana. Ya, yule ana hela sasa hivi. Cheki Zari aliandika kwamba hivi nini rich widow. Nani ndo tunasema mjane tajiri. Mjane tajiri. Sasa ukiona ukiitwa mjane tajiri manake Zari mwenyewe anamkubali kwamba ni mjane lakini tajiri mwenye pesa zake.
Maana hata Zari naye yuko hivyo hivyo.
Sasa, na yeye pia tajiri.
Mjane tajiri.
Mjane tajiri. Jamani, siku hizi wanawake wengine unaambiwa kwamba kuna wanawake ambao wanauaga waume zao ili wapate hela.
Tafuta hela. Unazidiwa hela mpaka na wadada ndugu yangu.
Sio unajua wazimiliki wao. Sasa kuna wanawake wengine wenyewe walikuwa wanatamani maisha hata ya Zari ndugu yangu. Unajua watu walivyo na makusudi.
Watu lakini vile vile watu tu hawakosagi maneno.
Wanatamani
Unakuta mwingine hata hajafanya hivyo,
Lakini wanabidi waongee hivyo.
lakini inabidi waongee hivyo.
Sasa wale ambao hawana hela, ukafikia eneo umkaushe mume wako ili zile hela uzimiliki wewe na wewe uitwe boss lady, ndio umekosea sana, ndio unamkufuru Mungu.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.